Ndio, tukiwa bado tunaomboleza, tukiwa bado tupo kwenye zile siku 21 za maombolezo kufuatia kutokea kwa kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli, ambaye Mwenyezi Mungu amempenda zaidi na kuweza kumuita mbele za haki na kutuacha Watanzania tukiwa kwenye majonzi, tukiwa kwenye huzuni, Watanzania tukiwa kwenye maombolezo, na kila mmoja ameguswa, si wa Tanzania, si wa Afrika ya Mashariki, si wa Afrika kwa ujumla, dunia pia kwa ujumla. Tumeona jinsi ambavyo msiba huu, taarifa hizi zilivyoweza kuweza kutolewa kwa namna ambavyo watu waliweza kuweza kuguswa na msiba huu mkubwa, na imekuwa hivi. Watanzania tumeshtushwa, tumepokea kwa masikitiko sana, kwa sababu ni kwa mara ya kwanza pia hatuna historia hii ya jambo kama hili halijawahi kuweza kutokea. Kwa hiyo tunasema siku zote Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anapanga. Kwa hiyo limetokea wakati huu, Mungu yeye aliona kwamba ni wakati sahihi, ni muda sahihi wa kuweza kutokea, ndio maana likaweza kutokea jambo hili, na ametuacha na majonzi, lakini tuendelee kuweza kujipa moyo, tuendelee kuweza kuomboleza na pia tumwombee hayati Dr. John Pombe Magufuli. Mwenyezi Mungu aipokee roho yake na ailaze mahali pema peponi huko ambako ameweza kuweza kuelekea. Ni mwendelezo wa kuweza kukupatia taarifa mbalimbali na yale ambayo yanaendelea kwa hapa nyumbani kuhusiana na msiba huu mkubwa, msiba wa taifa, msiba wa Wanaafrika Mashariki, msiba wa Afrika kwa ujumla. Wakati wa kuaga mwili wa mpendwa wetu pale jijini Dar es Salaam, kuna baadhi ya familia ambazo zilipata madhira kwa maana ya kuweza kuondokewa pia na wapendwa wao wakati wa kuweza kuaga au wakati walivyokuwa wakitoa heshima zao za mwisho, wakawa wamepata madhira hayo ya kuweza kupoteza maisha. Lakini taarifa zilizopo ni kwamba wapendwa hao siku hii ya leo watapumzishwa katika nyumba yao pia ya milele, kwa jinsi ambavyo taarifa zimeendelea kuweza kutolewa au taarifa ambazo zipo. Familia ambayo ina mtu anafahamika kama Susan, lakini Michelle, Nathan, Natalia na Christian, hawa ni watu wa familia moja ambao waliweza kuweza kupoteza uhai wao wakati wakitoa heshima zao za mwisho. Kwa hiyo taarifa zilizopo au taarifa ambazo tumezipata pia ni kwamba wapendwa wetu hawa leo watapumzishwa katika nyumba yao ya milele. Na kwa taarifa zaidi tutaendelea kuweza kukujuza kwa kadri ambavyo zinaweza kuweza kutufikia kwa wakati huu. Nikukumbushe tu kuendelea kuweza kutufuatilia, kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi tu zitakuwa zikikufikia kwa wakati.